Agosti 11, 2026. Karibu sana mtazamaji wa M-Media katika usomaji wa magazeti ya siku hii ya leo. Utakuwa nami Jacob Mkota na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Nianze na gazeti Tanzania Leo. Samia akamilisha sera kujitegemea ni iliyoanzishwa tangu wakati wa baba wa taifa. Bajeti yatoka kutegemea misaada ya asilimia 50 hadi 0.9. Sekta sukari yaonyesha utegemezi unavyofutika. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wadau wampa kongole Rais Samia uzinduzi tume uchunguzi wa kijinai. Habari unapata katika ukurasa wa 2. Lakini Rais Dr. Mwinyi afanya mabadiliko Wizara ya Afya, ukurasa wa 2 pia. Katika gazeti Habari Leo, Rais Samia teta na maaskofu Katoliki, ukurasa wa 2. Lakini uchumi kidijiti washika kasi, habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Balozi aeleza fursa za uchumi Tanzania na Msumbiji. Lakini watu wanne wafa ajali ya basi, 12 wanusurika ziwa Tanganyika. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Habari Leo. Majira, gazeti huru la kila siku, ufisadi wazidi kupunguza vyama vya ushirika nchini. Lakini Rais Dr. Mwinyi asema kamera za usalama kudhibiti ajali, na Ndejembi ahimiza wananchi kuunganishwa umeme. Lakini TTCL kinara wa ubora wa huduma nchini, na Mainstream yenyakua tuzo 2. Habari zetu zinazipata katika gazeti hili la Majira. Uhuru katika ukurasa za mbele, Rais Dr. Samia awaeleza maaskofu dhamira yake. Lakini Muhimbili yatenganisha pacha walioungana. Mfanyabiashara adaiwa kumiliki dhahabu ya shilingi bilioni 1.2, na wakongwe wataja tija mawaziri ulezi wa mikoa. Habari zetu zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Na sasa nime katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Tanzania Leo. GSM afanya kufuru nyingine ya fedha Yanga, lakini Mo Dewji asisitiza jambo Simba SC. Katika gazeti Habari Leo, Yanga Simba zatua Zanzibar, lakini uwanja wa Mkapa kukabidhiwa Oktoba, na TFF yaja na mfumo mpya ununuzi wa tiketi. Katika gazeti Majira ukurasa wa 24, Rais Samia alipongeza tamasha siku ya wananchi. Kocha Yanga SC afunguka kuhusu kipigo, lakini Simba Yanga zapigana vikumbo Zanzibar. Nimalize na gazeti Uhuru kweli daima, tamu chungu dabi ya Kariakoo. Lakini timu ya Yanga ilifungwa mabao 2-1 hapo juzi na timu ya Les Anges du Congo katika mechi ya kirafiki, na Messi amwaga baba yake. Na katika habari zingine hapa za michezo nasema Mgosi afunguka Simba Queens. Jipatie nakala hii ya Uhuru kwa habari kamili. Mtazamaji, na hizi ndizo habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti haya siku hii leo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, X na TikTok kwa jina la M-Media, lakini pia usahau subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la M-Media. Kwa mimi Jacob Mkota na nyuma ya kamera ni Prosper Rutaiga, na nikutakia siku njema.